Habari njema kwa wananchi, hii ni furaha iliyoje. Taarifa zilizonifikia hivi sasa na za uhakika kabisa ni Stephane Aziz Ki tayari yupo nchini Tanzania, na picha kadhaa zimekuwa zikimuonyesha Stephane Aziz Ki akiwa jijini Dodoma katika shughuli zake binafsi, na hii ni habari njema kwelikweli. Tunafahamu Young Africans wapo kwenye mazungumzo mazuri, hatua za mwisho lala salama kukamilisha dili hili la Stephane Aziz Ki na klabu yake ya Al Ittihad ya Libya. Hivyo basi usajili huu utakuwa usajili bora kwelikweli kwa Young Africans na mashabiki wake, kwa sababu tunafahamu Stephane Aziz Ki alivyokiwasha kunako msimu wa mwaka 2023-24 akachukua tuzo ya MVP, tuzo ya mchezaji bora, kiungo bora, wakati akifunga jumla ya magoli 21 kwenye ule msimu bwana, huku akitoa assist 8 kunako msimu huu 2023-24. Na huyu ni MVP ambaye anarejea ndani ya unga ama viwanja vya pale Jangwani. Huyu ni Stephane Aziz Ki, mmoja kati ya wachezaji bora ambao usajili wake kurudi Young Africans utakuwa umepokelewa kwa mikono miwili na mashabiki wa soka nchini, hasa wa Young Africans. Na taarifa zake ndo hizo, na picha tayari zinamuonyesha Stephane Aziz Ki akiwa nchini Tanzania. Taratibu nyingine zinaendelea kuhakikisha Young Africans wanakamilisha dili hilo, na hiyo ni taarifa kwa Young Africans ambayo nimekuandalia kuhusiana na Stephane Aziz Ki.